Upgrade ya JNICC nimeiongelea. Hii ni baadhi ya michoro ambayo ni muonekano wa JNICC mpya ambayo tunafanya kazi na Tanzania Building Agency, bado iko kwenye kuirefresh na tunawasiliana na wenzetu wa mamlaka ili kuweza kupata approvals kadhaa za eneo la ziada ili tuweze kufanya hapa, kwa sababu tunaamini ukiwa na kituo kikubwa hapa leo, tuna beach iko hapa, ukapiga hoteli kubwa pale, yani vile vyumba tu overlooking the beach, overlooking the golf course, overlooking the city, yani mtu anashuka kutoka hoteli anaingia hapa. Na kuna baadhi ya viwanja ambavyo tumeviomba hapa katikati, naomba nisiviongelee kwa sababu vikisha kuwa approved then ndio tunaweza tukaviongelea, kwa sababu mimi nikiviangalia kuna watu wanaoshosha magari, watu wanapika pika chakula pale, lakini viko idle vya serikali. Hivi kwa nini tusipewe sisi tukapiga kitu cha uhakika? Unapiga tunnel ile inashuka hapa ndani, kwa mtu anapandia hapa tunnel, anashuka kwenye hoteli yake pale. Kwa hiyo sijasema ni wapi kwa sababu sijapata approval. Yeah. Lakini changamoto nyingine kubwa, na hii naomba tu niiseme muielewe, tuna shida kubwa ya watu kulipa madeni. Mpaka tunaandaa ripoti hii, AICC na JNICC ilikuwa nadai taasisi zote na wateja bilioni 7.4. Na bahati mbaya kabisa au by design whatever, kati ya top 20, 17 ni taasisi za serikali. Sasa kama mkurugenzi mkuu kwenda kumdai katibu mkuu unadaiwa afu sikupokei, kidogo ni shida. Sababu kwenye private sector tunapiga stop bana, hujalipa huingia hapa. Lakini kuna njia ambazo tunatumia, tumeengage bodi yetu, tumeengage katibu mkuu na hata mheshimiwa waziri wa Foreign Affairs ameshapewa taarifa. Tumeomba msaada kwamba hizi taasisi zinazodaiwa zilipe madeni. Tulifanya advocacy na nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa anafunga bunge la budget, katika speech yake alitoa maelekezo, na mimi naomba ninukuu hapa na niwaombe hasa wakuu wa taasisi kama mimi, tulipe madeni ili taasisi zetu ziweze kuimprove balance sheet ili tuweze kujiendesha kwa faida, sababu tutakapokutana na TRA siku nyingine atahitaji kuona metrics inayoitwa unakusanya madeni vipi. Sasa uwezo ukawa na bilioni 4.76 katika institutions zingine ambazo zinajiendesha kwa faida na zinatangaza faida kubwa sana. Yaani kuna mtu anatangaza bilioni 300 katengeneza, kumbe hata madeni halipi. Sasa hapo hapana. Tutafika mahali tutamuomba TRA tusaidie kwamba kabla mtu hajatangaza mabilioni yake awe amelipa kwanza madeni. Kwa mimi nitaomba secretariat bana, huo ujumbe umfikie TRA kwamba AICC tutafika mahali tutapiga stop, hujalipa huingii kwenye kumbi zetu. Mapendekezo yetu nadhani haya tulitoa kwa mamlaka, sihitaji kwenda kwenye details, lakini ambacho tunaamini kama AICC, Tanzania ina kila kitu kuweza kushindana katika uchumi wa mikutano. Yaani hizo nchi za jirani wana facility peke yake, hawana kitu kingine kinachoweza kuibiti Tanzania. Kwa tukiwekeza kama taifa, tutafika mahali ambapo tutachangia hizi milioni 48 za Kimarekani kwenye mikutano michache ya 30. Lakini tukienda kwenye mikutano 50 kwa watu 1000, mimi ninaamini kabisa zaidi ya dola milioni 80 zitaingia katika soko la taifa. Mwisho kabisa, kama taifa, ombi langu tu ni kwamba tuweze kuunify effort zetu ili kama nchi tuweze kufika mahali ambapo sekta ya uchumi wa mikutano inachangia pato kubwa kabisa la taifa, kwa sababu inachangia katika mnyororo mzima wa thamani. Taarifa zingine ambazo mtakuwa mmezipata waliokuwepo hapa jana ni kwamba kwa kuzingatia uniqueness ya Tanzania, kuna baadhi ya mikutano ambayo ilikuwa haijawahi kuja Afrika, lakini ikaja Afrika kwa mara ya kwanza na inakuja Tanzania. Mwaka ujao tuna mkutano unaitwa Esperanto. Ni lugha gani ile? Kuna universal language inaitwa Esperanto. Haijawahi kuja Afrika, inakuja Tanzania mwaka ujao, mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Tutakuwa na delegates zaidi ya 3,000 hapa, wanakuja kwa mara ya kwanza Afrika. Lakini jana tumepewa taarifa na kikao cha Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, Mheshimiwa Angela Kairuki, kuna timu ilikwenda Chile na Tanzania imeshinda kuwa mwenyeji wa mkutano wa vyama vya wafuga nyuki Duniani watakao kuja Tanzania 2027. Kwenye contract wanasema wanaleta watu 4,000, lakini Mheshimiwa Meya wa Arusha amesema ana taarifa watakuwa zaidi ya 7,000. Sasa unajiuliza, JNICC hapa 5,400 walitutoa jasho lakini tukafanikiwa. AICC tumejipanga kwa sababu tuna maeneo, tunajipanga kwenda kujenga kituo cha MKICC ili hiyo mikutano iweze kuja Tanzania.
Shoprite.